Tuanzie nchini Tanzania hapa. Jeshi la polisi nchini Tanzania limetangaza kuwa limewakamata washukiwa wanne kati ya sita wanaotuhumiwa kumbaka na kumlawiti binti mmoja nchini humo. Video ya tukio hilo la kikatili ilisambaa sana kwenye mitandao na kuzua hofu na hasira miongoni mwa wananchi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Kamanda David Misime, ambaye anaanza kwa kueleza uchunguzi ulipofikia.
Uchunguzi wetu umeenda vizuri kuhusiana na ile taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ni picha mjongeo au ni video clip ambayo ilianza kusambaa toka tarehe 2 mwezi huu wa 8 2024 ikimwonyesha binti mmoja akiwa anafanyiwa vitendo vya ukatili. Uchunguzi uliofanyika tulifanikiwa kumpata yule binti. Aidha, tulibaini kwamba tukio hilo lilifanyikia eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma na ilikuwa Mei 2024. Lakini pia uchunguzi wetu wa jeshi wa polisi umefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Watuhumiwa hao wamekamatiwa huko mkoani Dodoma na wengine mkoa wa Pwani ambao ni Clinton Honest Damasi jina maarufu Nyundo, Praygod Edwin Mushi, watatu Amini Lord Lema na Nixon Idala Jackson. Aidha, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wengine wanne ambao walisambaza hiyo video fupi kwenye mitandao ya kijamii wakati wanajua kwamba ni kosa kufanya hivyo, na watuhumiwa hao ni Flora Mlombola, Agatha Mchome, Madasa Jeremia Budodi na James Nyanda Paulo. Aidha, tumewakamata watuhumiwa wengine ambao walitengeneza na kusambaza taarifa za uongo, ambao mojawapo ya uongo waliotengeneza na kusambaza ni ulikuwa umeandikwa RP binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki, lakini ujumbe mwingine wa uongo sema mama wa binti fanyiwa ukatili au aliyelawitiwa akutwa adondoka na kufariki.
Vipi kuhusu utambulisho wao? Ni kweli kwamba watu hao ni wanajeshi kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa na watu mbalimbali ambao wanawahisi watuhumiwa hao wa vitendo hivi vya ukatili dhidi ya binti huyo?
Kinachotakiwa chukua hayo majina, huo ndo uchunguzi wetu ulipofikia, na kwa sababu bado wengine wawili tunaendelea kuwasaka, basi majina hayo tuliyotaja wajue kwamba ndio watuhumiwa wenyewe waliotenda uhalifu huo, kwa sababu bahati nzuri wanaonekana vizuri kwenye ile video fupi iliyokuwa inatembezwa. Na nitoe tu tahadhari kwa wale ambao wanajua au hao watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha, kwamba wanajificha, labda amejificha kwenye nyumba yake au makazi yake, atoe taarifa polisi, na asipofanya hivyo, tukiwakamata kwenye nyumba au kwenye makazi ya mtu yoyote, basi huyo mtu atakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Jeshi la polisi limeweza kubaini nani aliwatuma kufanya kitendo hicho dhidi ya binti huyo?
Wao wenyewe wamepanga. Kwa hiyo tukikamilisha kukamata wote hao, sasa huo ni ushahidi ambao tutaupeleka mahakamani, kwa sababu mambo mengine ni ya ushahidi, hatuwezi kuanika hadharani kwa umma. Mambo mengine ni ya ushahidi ambao tutaufikisha mahakamani.
Pengine hadi wakati huu, Kamanda Misime, mwathirika ambaye ni binti anayeonekana katika video hili yuko wapi na hali yake iko vipi?
Kama nilivyosema, amehifadhiwa sehemu salama na anaendelea kupatiwa huduma stahiki ambazo huwa wanapatiwa watu ambao wamepitia katika madhila kama hayo. Na kama unavyojua watu wengine namna walivyokuwa wanajadili hili tukio, baadhi yao walikuwa hawajadili kwa namna ya staha, na mnajua huyu binti pia na simu na nini, kwa hiyo alikuwa anaona baadhi ya vitu na vilikuwa vinaendelea kumuumiza. Kwa hiyo anaendelea vizuri kwa sababu wataalamu wapo, serikali na wataalamu wengi ambao wanaweza wakamhudumia mtu ambaye amepata matatizo kama haya.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Kamanda David Misime, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.